Kitu kingine kilichonishtua zaidi na kilichoniogopesha, na hii ilikuwa kama mshtuko kwangu wa mimi kuendelea kutembea, ni wakati natoka kileleni. Safari kutoka kileleni ilikuwa ni ngumu sana. Watu wanaweza kufikiri, wanaweza kuona labda mimi natania, lakini kupanda mlima ni rahisi kuliko kushuka mlima, kwa sababu unapokuwa kwa mfano darasani, unapokuwa kazini, unapokuwa kwenye mahangaiko yako ya kimaisha, unavyoambiwa bana fanya kazi bana, badala ya shilingi 500 au badala ya dola 500 nitakupa dola 1000. Utajituma kwa nguvu zote, lakini pale unapokabidhiwa 1000, kikubwa zaidi sasa sio ile ilivyopewa kufanya kazi kuipata 1000. Nafikiri kikubwa ni kuanza kuitumia ile dola 1000 na mipangilio gani. Na mimi ndio ilikuwa hivyo wakati wa kushuka kutoka kileleni. Nilisukumwa sana kufika kileleni mpaka nikajikuta nimetumia nguvu nyingi, ambapo nilikuwa na nguvu chache sana wakati wa kurudi. Nikaona safari ya kurudi ni ngumu sana. Nikaa natembea Kilimanjaro na uwezo wa kushuka kwa masaa 3 au 4 kutoka pale kileleni mpaka nikafika getini. Safari ya siku 2 hiyo kwa Kilimanjaro, ambapo nilidhania kwa Everest ingekuwa hivyo, ningeshuka mpaka kutoka, baada ya kufika kambi ya 4 ningeanza kufika kambi ya 3, lakini ilikuwa tofauti. Mwendo ambao ulitakiwa nitumie masaa 3 ilinikuta natumia masaa 7 kutembea, kwa sababu nilikuwa natembea dakika 2 nakaa kwa dakika 5, kwa sababu nilikuwa nimechoka sana kupita kiasi. Kilichonishtua zaidi na kunifanya nitembee, niliona miili ya watu waliokufa zamani. Kuna watu walikuwa wamekufa mwaka 89, watu wamekufa 96, watu wamekufa. Mwili mmoja ulikuwa kidogo unaonekana, unaweza kusema yule ni mtu amelala, kwa sababu niliona kichwa, niliona mgongo, niliona sehemu ya nyuma, makalio, miguu. Ni mtu amekufa mwaka 2008, ambapo kwa sababu ya anyway, tutafika huko kwa nini labda ilikuwa mimi sijaweza yani kwa nini watu wanakufa na wanaachwa pale. Kwa hiyo kupanda Everest ni ngumu sana. Watu wanafikiri labda ni mlima tu nilipanda kama Kilimanjaro. Hapana, nilijitoa zaidi ya mimi nilivyofikiri kwamba niliweza ningepoteza maisha yangu na familia yangu isikae kuniona wala wasingekaa kufanya mazishi, kwa sababu ningeachwa kule kama walivyoachwa watu wengine. Kushusha mwili wa mtu aliyekufa Everest ni gharama kubwa sana, ni zaidi ya gharama ya kushusha mgonjwa. Kumshusha mgonjwa mwenyewe insurance, bima inamlipa wale wa kampuni ya helikopta ya kutoa huduma ya kumshusha mtu kutoka Everest kama ameugua kwa dola kuanzia 10,000 mpaka 15,000. Sasa kushusha maiti ni gharama kubwa zaidi, kwa sababu lazima ulipe watu kukutoa kule juu, kwa sababu kule juu kabisa karibu na kileleni ndege helikopta haiwezi kutua. Ndege helikopta inaweza kutua kwenye mita 6,000 mpaka 6,800 na kuondoka. Sasa hizo ni gharama kubwa sana na ni hatari kwa wale watu wanaoshusha ile maiti, kwa sababu unabidi ufungwe kamba na ukiwazidi nguvu ina maana uangushe wao, na wao ina maana wana risk maisha yao. Kwa hiyo gharama ni kubwa sana, ndio maana hata miili ya watu inaachwa kule, inakuwa ni vigumu kushusha. Kule juu mwili mmoja, mwili ambao wa zamani niliuona ilikuwa umekatika kuanzia hichi kiwili cha juu hakipo, kinachoonekana ni mifupa hii ya chini, viatu vinaonekana vizuri na zile chuma za chini, zile crampons zinaonekana vizuri. Hichi cha juu hakionekani wala nguo hazionekani, kwa sababu kule juu Everest kuna upepo mkali sana. Upepo unavuma kwa zaidi ya kilomita 100 mpaka kilomita 150 kwa lisaa. Ni upepo mkali sana. Yaani mimi ningesimama pale juu kwa upepo ukiwepo unanipeperusha. Sasa ile watu kwa sababu ni wa muda mrefu sana, wana jua linachoma, barafu inawachoma usiku, asubuhi na mchana upepo unavuma. Kwa hii sehemu ya juu imemegwa. Nakumbuka kwenye jiografia tulifundishwa kitu inaitwa erosion. Kwa hiyo kuna ile body erosion, mifupa inatolewa tolewa, inamegwa na upepo mpaka hivi sehemu ya juu yote imeisha. Kwa hiyo imebaki kiuno kurudi chini. Huo ni mwili ambao ulikuwa ni wa mtu mwenyeji wa Nepal, nilionyeshwa na shepa mmoja akaniambia yule alikufa mwaka 89. Mwili wa mwaka 96 ni mwili wa mpanda mlima maarufu anaitwa Scott Fischer. Nilionyeshwa nao, ilikuwa imebaki sehemu ya mkono haionekani, ni mifupa imebaki, inaonekana sehemu za mbavu kidogo, sehemu za kiuno Na viatu vyake vinaonekana pale chini. Mwili mwingine niliouona ni huo wa mwaka 2008. Kidogo unaona hata nyama nyama na ile nguo yake kidogo ipo, lakini kichwa kidogo nywele zimeanza kumeguka, fuvu linaonekana kwa mbali. Ni vitu vya kutisha kwa sababu na pale unaona ubinadamu uko wapi, lakini ndo hivyo, ndo maisha yalivyo, na ugumu na hatari ya mtu mwingine kujaribu kusema anaondoa yale mabaki inakuwa ni vigumu. Mimi mwenyewe hata mtu angenipa akaniambia bana, chukua hata miwani nisaidie kidogo, ningeweza kumtukana na kumpiga ngumi kama ningekuwa na uwezo, kwa sababu unachoka kiasi kwamba hata mtu akikuongeza kitu unaweza kuona huyu mtu ana nia ya kuniua. Kwa hiyo hata kushusha ile miili kidogo kuna ugumu wake, na ndio maana ameiacha pale.
Hichi nilichofanikiwa kufika, nilichofanikiwa kupata katika mlima Everest. Nimepata mafunzo mengi sana kuishi na watu kwa miezi miwili, watu nisiowajua, watu nisiowafahamu, nimekutana nao na tumekaa pamoja miezi miwili. Ni kitu cha kujivunia sana. Nimepeperusha bendera ya Tanzania katika kilele kirefu kuliko vyote duniani, na nategemea mafanikio mengine makubwa zaidi katika safari zangu zijazo.
I've seen somebody who has a vision of what they would like to do, somebody who has commitment, who has skill, and has set out to achieve a goal, a quite remarkable goal, and a goal that many people would aspire to, but not many can achieve. And he now is the first Tanzanian to climb Mount Everest.
Kupanda mlima Everest baridi ni zaidi, ni mara inaweza ikafika mara mbili ya pale mlima Kilimanjaro. Kwa wale ambao hawajafika mlima Kilimanjaro, siku kuna baridi sana, siku kuna baridi na upepo. Baridi inafika kwa Kiswahili sijui unahitaji negative, lakini naweza kusema chini ya sifuri namba 10, chini ya sifuri namba 15 au minus 15 au minus, hiyo ni baridi ya Kilimanjaro. Kwa Everest usiku ambapo tulikuwa tunakwenda kileleni, maanake tuliamka saa 2 usiku na tukatembea kwa usiku kucha kutoka kambi ya 4, yani Camp 4 au kunaitwa South Col. Tukatoka pale kuelekea kileleni ambapo ilikuwa ni saa 2 usiku na tukatembea mpaka saa 3 na saa 3 kamili ndo nilifika kileleni. Ule usiku wote wakati natembea, tulikuwa tuna kipima joto. Mmoja wetu alikuwa ana kifaa cha kupimia hali ya hewa au joto, na tulipima ilikuwa ni negative 35, yani namba 35 chini ya sifuri. Kama haujui baridi ilivyo, minus 35 au negative 35, freezer, ile freezer wanawekea samaki nyumbani, freezer wanawekea nyama nyumbani, ile freezer ili nyama igande vizuri na samaki igande vizuri isiharibike ni minus 18 peke yake. Sasa ina maana tulikuwa kwenye freezer mara mbili ya freezer ile, I mean, tulikuwa kwenye joto la chini mara mbili ya freezer. Kwa hiyo unaweza kufikiri kitendo cha kusimama kwa dakika 5, mwili unaanza kupooza haraka, unaanza kusikia viungo, kwa sababu mwili wa mwanadamu umetengenezwa kiajabu. Kwa sababu hapa ndo engine na huku kichwa ndo engine. Kwa hiyo ukitokea kuwa na baridi sana, damu yote inakimbilia kwenye engine ili iweze kuangalia maendeleo yakoje, kule chini kwenye miguu kukoje, kwenye mikono kukoje. Kwa hiyo ina maana damu ikianza kuondoka kwenye vidole na miguu, kidogo pale ndo matatizo yanatokea. Kwa hiyo inabidi kila wakati unavaa nguo za baridi za kukinga na baridi, lakini zile nguo hazizalishi joto. Joto linatoka mwilini kwako na zile nguo zinakusaidia kulihifadhi ile joto lisitoke. Sasa usipotengeneza joto, unabaki kuwa wa baridi tu.
Kwa hiyo inabidi kila wakati angalau hata kama hata mstari ule, maanake uko una mlolongo mstari mrefu, kila wakati tumefungwa kwenye kamba, hauwezi kumpita mwenzako au kumovertake mwenzako kusogea mbele mpaka yeye akupishe au umuombe akupishe, na mara nyingi mtu hawezi kusikiliza, upepo mkali, watu wanafikiria kileleni. Kwa hiyo unakuta unasimama labda dakika 2 au dakika 3, lakini inabidi uchezeshe chezeshe miguu au viungo kidogo ili uweze kutengeneza joto la mwili, usipate nini inaitwa frostbite kwenye vidole vya miguu au mikono. Wakati wa kurudi watu walitegemea labda mke wangu na mamangu mzazi walikuwa wananishikashika viungo, wananiuliza mara mbili mbili, walifikiri labda nimewekewa viungo vya bandia au niliugua alafu nikawaficha. Watu wakaniambia bana, unahitaji kwenda hospitali ukapime kifua na nini. Kikubwa zaidi mimi nilichokuwa na furaha ni kufika nyumbani na kuiona familia yangu, kuona ndugu, kuona marafiki, kwa sababu kwa miezi miwili nakuwa katika ile stress au ule mkanganyiko wa mawazo wa kupanda mlima Everest, na hatari nilizoziona ilinitosha mimi kufikiri maisha ni bora zaidi kuliko kupanda mlima Everest. Kwa hiyo wakati wa kurudi sikuhitaji, sikuwa na maumivu wala sikuwa na kitu cha ulazima mimi kwenda kufanyia uchunguzi, kwa sababu ni baada ya kushuka mlima Everest, nilipofika tu mji wa Kathmandu, nilikaa pale kwa siku 4 na hali yangu ilikuwa ni nzuri. Kwa kama nilihitaji kwenda kwa matibabu au kwa uchunguzi ningefanya kule kule Kathmandu. Kitu kilichoniletea shida wakati wa kupanda mlima Everest, vidole vyangu vyote, kucha zangu zote za mguu wa kushoto zilipata baridi. Yani ilibaki kidogo tu kwamba ningepata kitu kinaitwa frostbite. Yani vidole vinaganda barafu mpaka ile mishipa ya damu inaziba na damu haiwezi kurudi tena kwenye vile vidole. Kwa hiyo kinachokuja kutokea baadaye, vile vidole vingekatika. Kwa hiyo ingeweza kutokea kama ningekuwa hivyo, ningekuwa mkoma wa vidole vya miguu wa mguu wa kushoto, kwa sababu vingekuwa vimekatika. Lakini haikuwa na madhara makubwa sana kwangu. Ikatokea kwamba kucha zote zilikuwa nyeusi, na mpaka sasa kidole changu ninavyoongea hapa, kidole changu kikubwa cha mguu wa kushoto kina kucha nyeusi, ambapo ilitokana na kuwa na baridi kali wakati wa kupanda usiku.
Nakupenda Tanzania, nchi